Pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mwokozi. Leo nimekuja kwako, e Yesu, kukusifu. Pokea sifa Baba, pokea sifa e Bwana, pokea sifa Mwokozi. Leo nimekuja kwako, e Yesu, kukusifu. Bwana pokea.
Haleluya.
Amen.
Asante Yesu.
Amina.
Asante Mungu wetu. Tumemsifu, tumemwinua, tumemtukuza.
Asante Yesu.
Wakati huu tunakwenda kumwabudu yeye peke yake.
Asante Bwana.
Yeye anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa, anastahili kusujudiwa, anastahili sifa zote.
Asante Bwana Yesu. Asante Jehova. Amina.
Mwabudu yeye katika roho na kweli.
Asante sana.
Haleluya.
Wewe ni Bwana wa amani.
Asante. Wewe ni Baba, hakuna aliye kama wewe.
Amani tuliyonayo inatoka kwako.
Umejaa rehema, umejaa upendo.
Asante. Asante Baba.
Mungu tunayekuabudu wakati huu. Asante. Ninakuabudu Bwana milele, ninakuabudu Bwana milele, ninakuabudu Bwana milele, ninakuabudu Bwana milele, ninakuabudu
Nakuabudu Bwana.
wewe, nakuabudu Yesu,
Ninakuabudu Bwana.
nakuabudu Yesu,
Nakuabudu Bwana.
nakuabudu wewe, nakuabudu Yesu
Ninakuabudu Bwana.
milele. Mimi nakuabudu, nakuabudu Yesu, nakuabudu Bwana
Nakuabudu Bwana. Nakuabudu Bwana.
milele, nakuabudu Yesu,
Nakuabudu Bwana.
nakuabudu peke yako, nakuabudu muda huu Yesu, ninakuabudu Yahweh milele yote, ninakuabudu Mfalme,
Nakuabudu Bwana. Baba.
ninakusujudu peke yako, maana unastahili na kuabudu wewe milele, ninakuabudu Yesu,
Ninakuabudu Bwana.
Mungu wangu, sina Mungu mwingine
Nakuabudu Bwana.
wa kuabudu, sina Mungu Mungu,
Baba, ninakuabudu.
Milele. Wewe ni ngome yangu, wewe Bwana,
Ninakuabudu
Nitakuabudu, ninakuabudu wewe pekee, ninakuabudu wewe Yesu, Yalinifanya mimi niwekwe huru. Mateso yake Yesu msalabani yalinifanya mimi nisamehewe. Mijeledi ulipigwa, ulijeruhiwa Yesu, uliaibishwa kwa makosa yetu. Mijeledi ulipigwa, ulijeruhiwa Yesu, uliaibishwa kwa makosa yetu. Yesu unashangaza, unashangaza, upendo wako unashangaza, unashangaza, Yesu unashangaza, unashangaza, huruma yako inashangaza, inashangaza. Unapotenda dhambi kweli waijua, unamsulubisha mara ya pili. Unapotenda dhambi kweli waijua, unamsulubisha mara ya pili. Yesu unashangaza, unashangaza, upendo wako unashangaza, unashangaza, Yesu unashangaza, unashangaza, huruma yako inashangaza, inashangaza. Mtu wa huzuni ajuae sikitiko, Yesu unashangaza, unashangaza, alijeruhiwa kwa makosa yetu wanadamu. Yesu unashangaza, unashangaza,
Alionewa wala kufungua kinywa chake.
Yesu unashangaza, unashangaza.
Ikiwezekana Baba, kikombe hiki kiniepuke.
Yesu unashangaza, unashangaza.
Misumari iligongwa msalabani bila huruma.
Yesu unashangaza, unashangaza. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yesu unashangaza, unashangaza, upendo wako unashangaza, unashangaza, Yesu unashangaza, unashangaza, huruma yako inashangaza, inashangaza.
Haleluya, wapakwa mafuta wa Bwana. Ninasema haleluya, haleluya, haleluya. Piga kelele. Geukie jirani yako, mpe mkono wako wa kulia, mwambie kaa mkao wa Asifiwe. Mchungaji kiongozi, Mchungaji Samson Soda, kanisa la EAGT Ukombozi Mlamleni, tabia yako nimekuwa ninaiona si tu mahali hapa, hata nje ya mahali hapa. Na mimi hapa nikija niko chuoni. Niko wapi? Sasa wewe kuja unapokuja, mimi niko wapi? Au mafunzoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Wazee wa kanisa, kanisa la EAGT Mkombozi, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Endeleeni kumtunza huyu mchungaji. Kuna wachungaji wanang'ata washirika. Kuna wachungaji wanawapiga washirika. Endeleeni kumtunza huyu baba. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kuna washirika wanawapiga wachungaji. Sio ngumi, ngumi za maneno. Angalia kiatu cha mchungaji. Sasa avae kiatu gani? Bwana asifiwe. Kanisa zima kwa ujumla la EAGT Ukombozi, Yesu uliyemkabidhi maisha atufanikishe sote. Nasema Yesu atufanikishe sote. Haleluya. Naomba mwimbaji mmoja wa praise fungulie ile tenzi namba 23 kabla tujasonga mbele tukapate maneno hapo, nije nitambulishe ujumbe tutakaojifunza majira haya ikiwa ni saa 5 na dakika 27. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tenzi namba 23. Mtaalamu wa vyombo, kanisa tusimame. Kanisa simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Namba 23. Kama iko mbali pia tunaweza tukaimba akapela. Bwana asifiwe. Wangapi wamekuja kwa ajili ya ibada siku ya leo? Vigelegele kwa Yesu. Wangapi hawakuwa na pa kwenda wakasema acha niende kwa kanisa. Nikaone watu walivyoweka mawigi, nikaone watu walivyovaa vizuri. Ni wangapi mikono juu? Oh, Yesu awabariki sana. Baba, wamekuja kusikia habari njema. Karibu kiongozi. Simama, pepa nafasi. Wewe ni Mungu. Hata tazama wanaokutukuza hawa ni
Sitaogopa, maana ni salama rohoni mwangu.
Yes. Yes. Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Wakina mama vigelegele. Bwana asifiwe sana. Keti kwa jina la Yesu tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amesema nitajitambulisha mwenyewe, na ni kweli na ni mtu mzima. Bwana asifiwe. Kabla sijajitambulisha, wiki moja imepita, ilikuwa ni Jumapili, no. Kule tulikuwa ilikuwa Jumapili. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kwa nini nimeimba itenzi namba 23? Ni kwa nini huu wimbo nimeona tuimbe pamoja? Unaposema ni salama rohoni mwangu, ni hakika lazima kuwe na usalama. Bwana asifiwe. Mnaoendesha vyombo vya moto, barabara ikiwa mbovu, dereva akiwa sie, safari haipo. Safari haipo. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni Jumapili. Mwenzangu alienda kwao kwa ajili ya kujitazamia, na nilikuwa nimeongozana na watumishi wa Mungu wawili. Baba yuko hapa nafikiri na mkewe kama sikosei. Nikawa nimepokea simu kwa mlezi wa mke wangu, akasema ongela, familia imeongezeka. Si kama mtu ananielewa. Akasema ongela familia. Si mnajua akina mama nikiongea hivyo mpaka nianze kuzungumza masuala ya mbeleko hapa. Bwana asifiwe. Mchungaji wa kwanza nilimtafuta mchungaji mmoja kama mnamjua, ili kumpa hizi habari. Anaitwa mchungaji Samson Soda. Na tulitofautiana kidogo, wako nyuma wanazungumza na mchungaji mwenzake, mimi napata habari hizo. Mchungaji, mjukuu wako anaitwa Nehemia. Bwana asifiwe. Ila ni jamaa lilivyozaliwa tunasema linanyonya ni hatari. Bwana asifiwe sana. Inawezekana alikuwa na njaa huko, huwezi kujua. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema, wanaendelea vizuri. Kuna mahali Mungu ameona niondolee aibu. Na kwenye uzao huu nilikuwa nimebeba aibu za kutosha. Kwanza sikuwa na budget ya mjamzito mimi, sikuwa nayo. Sikuwa nayo. Nyesi mnatenga eti weka nitazaa mwezi ujao. Mimi sikuwa nayo. Baba, wakina mama hapa. Na vya kuahidi ahidi mwisho sijui unaweza ukavitimiza. Wakina mama hawa nyie mmebeba zamana moja kali sana. Yule binti baba, mimba yake ilikuwa ni ajabu. Na wakati wa kuzaa hakusikia uchungu. Yaani mimba ya ajabu tena hakusikia nini? Meno ndio alikuwa amekazana. Hivi unajua meno kumtesa? Mama mmoja akasema mtang'oa meno yote 32. Lakini ukweli hii ni hali mambo fulani. Siku anajifungua bibi mtu hana habari, na mimi niko kwenye umoja wa wachungaji sijui. Na mtu mmoja akasema sijui, sijui imekuwaje sijui. Kameimba kale kadada. Yule binti akaona hali ya kurudisha change. Nikisema hivyo mnaelewa? Kumbe mambo yamekwisha. Nehemia akashuka. Bwana asifiwe. Naitwa Teonas Simbeye, lakini kihuduma ni mwinjilisti, naitwa Punda wa Yesu. Nipo chini ya mchungaji Yusufu Martin, tupo Mbangakwalu kwa sasa, nimeshaanza kupata wenyeji. Bwana asifiwe sana. Andika ujumbe huu. Andika ujumbe huu. Wale ambao wana PhD ya kuto kuandika, Mungu awabariki. Ambao mkibeba Biblia na kalamu ni dhambi, na ni kweli. Kaa hivyo hivyo mkao wa kula. Wale wanyonge na mimi, chukue daftari, kalamu na Biblia.
Unajua kuna watu wanajiamini vibaya. Unaenda gengeni bila hela. Wewe utakuwa umejaza madeni kwenye magenge ya Waha. Ondoa ulichoficha ndani yako ili upokee nguvu ya kimungu. Hilo ndio ujumbe wa leo. Ondoa ulichoficha ndani yako ili upokee nguvu ya kimungu. Inamisha kichwa mahali ulipo. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, Yesu hukufanya muujiza wa aina ile ile siku moja ukaenda kufanya na mahali pengine. Ilikuwa ikifanyika inakuwa imeisha. Tukufu ni kwako Mungu uliyemleta mwanao Yesu Kristo kwa ajili ya ukombozi. Ninasimama mimi ni mjumbe na balozi, ninashuka, bali utawala wako Mungu ukatukuke. Sema amen. Haleluya. Naomba nisaidie kumuuliza jirani yako, umeficha nini ndani ya moyo wako? Usimuulize kwa matani. Mchungaji Soda angekuwa anajua nimekuja kufanya utani asingeniita. Nasema hivi, muulize jirani yako uliyekaa, umeficha nini ndani ya moyo wako? Anasema nini? Hajajibu. Bwana asifiwe. Hajajibu. Sema ujumbe wa leo ni kuondoa kile ulichokificha. Kabla sijaendelea sana, naomba viti viwili hapa. Somo la leo kidogo ni kama la mizengwe. Naomba viti viwili vilivyo wazi kwa dharura. Naomba wanandoa wawili walioshibana. Yaani nataka sasa ndoa mbili, ndio namaanisha ndoa mbili. Yaani mume na mke namuomba hapa na mume na mke mwingine namuomba hapa. Asije tu bwana baada hajapata kibali. Hawa wazee wameondoa kile kilichokuwa kimefichwa ndani ya kichaka. Haleluya. Umeficha nini ndani ya moyo wako? Ndani ya moyo hutoka hila. Ndani ya moyo hutoka uzushi. Ndani ya moyo hutoka matukano. Ndani ya moyo hutoka magomvi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Neno linasema ondoa ulichoficha. Ukificha hila, kanisa litaenda mbele lakini kwa misukosuko. Kanisa litaenda mbele lakini kwa kuchelewa. Ukificha, umeficha nini ndani yako? Msomaji mmoja jiandae, fungua kitabu cha Mithali. Fungua Mithali pale. Fungua Mithali. Mithali 28 na mstari wa 13. Twende tukasome pale.
Mithali 28 mstari wa 23.
Mstari wa 13 mstari.
Mstari wa 13.
Ndio.
Biblia inasema, afichaye dhambi zake
Inasema nini? Twende pole pole. Afichaye dhambi zake
hatafanikiwa,
Tulia kwanza. Aha. Kumbe kuna vitu unaweza ukavificha na usione mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hayo maneno ni ya mhubiri wa leo, si ndio? Ni neno afichaye dhambi zake hatafanya nini? Hatafanikiwa. Muulize mwenzako, umeficha nini? Umeficha nini? Endelea baba.
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Ehe. Kumbe usipoungama, usipoacha, hauwezi kufanikiwa. Hauwezi kupata kuona rehema. Lakini leo kanisa limegeuka kutubu na kulia machozi. Watu wanalia sana, wanalia sana. Yesu asifiwe wazee. Watu wanalia sana, lakini mtihani kuacha.
Sema mtihani kuacha. Haleluya. Haleluya. Mme wake na upendo njoo, na mme wake na nani yule? Njoo ni Ariana. Haleluya. Leo somo atakiwa liende kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Njoo na ubavu wenu, njoo na ubavu wako, njoo na ubavu wako. Njoo na ubavu wako. Haleluya. Afichaye dhambi zake. Sasa kaweza kusema hawa ndo wana dhambi. Sipo huku unakowaza wewe. Wewe unawaza negative. Bwana Yesu asifiwe. Twende turudi. Haleluya. Hawa ndio wanapendana mpaka kufa. Hawa ndio wanaolala kama mume na mke. Lakini simu, watu wengi hapa wake zetu hawajui namba za simu. Tuko hapa wengi, wengi tuko hapa, siri zile mume wako hajui. Sheria ya TCRA wanakuelekeza kwamba namba ya siri usimpe mtu yeyote. Wanasema mtu yeyote, hawasemi usimpe mume. Sasa hicho ndicho ulichokificha. Umeficha nini kwenye maisha yako? Wangapi waume zao wanajua namba za siri za simu? Mikono juu. Kumbe Tigo Pesa ingekuwa ni mbingu, watu tungeikosa. M-Pesa ingekuwa ni mbingu, watu tungeikosa. Mtu hamwamini hata mme wake, mtu hamwamini hata mke wake. Halafu ni wanandoa wanatembea wako hivi. Maisha ya kuigiza. Usinyenyekee mbele za soda. Anza kunyenyekea kuanzia kwa mme wako mama. Mme, anza kumheshimu mkeo kuanzia nyumbani. Kusema Mungu katubariki tuko hapa. Lakini kumbe kuna vitu mmeficha. Sasa hiyo ni ndoa, ni ndondocha, ni ndoano. Unfortunately, kwa bahati mbaya tunaficha mambo ya kupita, ya msingi hatufichi. Wanandoa si tupo? Ulishaona kwa kitanda cha mume na mke kuna mashuka mawili? Ulishaona chumba kimoja kina vitanda viwili? Unafichaje Tigo Pesa? Ina maana umeolewa na mwizi. Umeweka funguo asiibe, ukimtajia tu anaiba. Mume mwizi. Haleluya. Haleluya. Sema haitatokea kwa jina la Yesu. Mimi niliye mwizi. Chukua kiapo hicho. Mimi niliye mwizi. Leo nina hapa kwa jina la Yesu nitatoa namba ya siri kwa mume wangu. Sema wewe mke wangu mjui wewe. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua baba, siku moja ukaniambia ukasema, mwanangu, Mungu kama amekupa huduma hiyo utafanya kazi kweli sehemu nyingi. Pana mahali unapita mpaka unasema hivi, kwa nini nilikuja? Mashtaka kwa mchungaji yamejaa kuliko upendo. Wakina baba nyumbani wamebadilika. Kuna wanawake wanaitwa wakina mama nunu, leo wanaonuna ni wakina baba. Yana kivimba, chatu akasome. Havipikiki, haviachui na hela, ni kuvimba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Siku moja baba mmoja akakosea na mkeo alikuwa amemtega. Anamwambia, mke wangu vipi bata umewapa pumba? Yuko safari mzee. Yule mami alitoa maneno machafu. Akasema, mwanaume wa ajabu, wewe unajali bata kuliko watoto. Kwa nini haulizi kama watoto wamekula? Unauliza bata kama wamekula. Wakina baba tupo. Haleluya. Ndoa zetu si zipo hai? Zipo hai. Nasema ndoa ziko hai. Kwa kawaida mwanamke Mungu alipompa uwezo kwa mwezi anatakiwa asafiri, aende Marekani, aende Burundi, aende Kigoma, aende Sweden. Baba, Unatakiwa umtafutie mama bumunda la siku 3 siku 5, bumunda. Mnanielewa kile mama? Mnanielewa? Tafuta bumunda. Mama asafiri nalo kwamba yeye, jamani, Baba Yohana wewe, nasafiri vizuri kwenye safari yangu. Si tuko pamoja? Leo wakina mama wanajitunza wenyewe. Yaani hata nguo za Tanganyika Packers sijui mama alinunua lini. Nguo za Tanganyika Packers za mama, baba ulinunua lini? Alafu eti una mke. Alafu eti una familia. Babu sio wajibika. Kwenye semina ndoa akatuambia na pipi. Tuwe tunawapa na pipi. Mtu mmoja akasema kama kuna magomvi pipi itakuwa pilipili. Haleluya. Haleluya. Mama, lini umemkata baba kucha za miguu? Haleluya. Acha nikupe siri ya mwanamke kahaba atakapokamata ndoa yako. Kwanza, hata kama ni mume ni levi, kahaba haoni ulevi, anaona thamani ya mume. Mithali sura ya 7. Mithali sura ya 7. Anza ule mstari wa 7. Anza ule mstari wa 7. Si wewe mama mpeki mzee. Mimi sijui leo kwa nini naongea haya. Sijui. Si ampeki mzee. Sikiliza maneno, kumbe baba paka chai inawekwa mdalasini. Paka sijui inawekwa na mashuka ya Kimisri. Lakini mama tanga alipotandika godoro lake, tanga alipotandika shuka la Kigoma, kuanzia Januari mpaka leo tarehe 19 hajageuza. Yesu asifiwe. Haleluya. Hii tabia ilikuwa kwa vijana wa kiume. Ukienda kwenye kitanda cha kijana wa kiume, ukafika mahali fulani, unaandika chini iko na vumbi, unaandika wewe fanya usafi mpaka inaandikika. Yesu asifiwe. Haleluya. Ondoa ulichokificha. Unajua mpaka leo ndoo ni za ndoo tu. Yaani mpaka ndoa zimekuwa za uchungu. Huyu bwana anajiandaa kuoa. Binti mwingine yuko wapi? Binti ambaye hajaolewa. Binti ambaye hajaolewa sio kwa nia mbaya, simama tu. Hey. Bwana asifiwe. Haleluya. Nina maana binti atakiwa ajifunze kutoka kwenu wakina mama. Wewe unamsogezea eti baba chakula, kwamba chakula hicho hapo. Mme ambao Biblia inasema na ndoa na iheshimiwe na watu, isipokuwa mume asimheshimu mke. Si ndio inavyosema? Haleluya. Mithali sura ya 7, anza ule mstari wa 7. Tuangalie maneno yanao watu wanaoteka ndoa zetu majumbani. Wewe unaona mume wako ni sijui namna gani? Inasema nini msomaji?
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Mithali 7 mstari wa 7.
Anza mstari wa 7.
Nikaona katikati ya wajinga,
Nikaona katikati ya wajinga,
nikamtambua miongoni mwa vijana,
akamtambua kijana huyu hata hajaoa. Ehe.
kijana moja asiyekuwa na akili, akipita njiani karibu na pembe yake, akiisha njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba,
Kuna mavazi ya kikahaba.
mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake.
Ehe. Ndio. Ehe. Tulia kwanza. Wakina mama mnaozurura, hauzi matembele, hauzi udongo, eti kwenda kununua kiberiti akanunue mbangakwano, wakati hapa maduka yamejaa. Kwenda kununua Chinese hata aende Bamia.
Wakati Chinese imejaa kwenye mabonde, hakai nyumbani. Mgeukie mwanamke mwenzako, mama, unakaa nyumbani? Naenda kwa Mama Sofia kuangalia season pande la pili leo. Hivi vitu vimesababisha kanisa kupoa. Hivi zile season zinafundisha kuomba?
Hamna.
Hivi mnajua kuigiza ni uongo? Watu wanaigiza, wanapenda wake zao, kumbe ni waongo. Endelea msomaji.
Mstari wa 12. Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye wotea kwenye pembe za kila njia.
Ndio.
Basi akamshika, akambusu,
Hamna hata utaratibu.
akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu. Ndivyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona.
Ndio. Ndio.
Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari.
Kama pundamilia.
Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini.
Mdalasini.
Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali.
Haleluya. Haleluya. Wakina mama mnaotoa siri za kina baba akisafiri. Haleluya. Mbona mimi ni chache? Baba amesafiri leo, mbanga kwalu yote inachua. Alafu kameokoka na nika praise.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yule kahaba anatoa siri za mume wake. Amesafiri kwenda mbali. Nyumbani nimetandika na mashuka ya Kimisri yenye mistari mistari, nimeweka na udi. Udi ni kama vile kuna poda, kuna perfume ndani, lazima kuwe hivi. Na mwenye jukumu la kugeuza ndani ni mama.
Yes.
Mimi pale wenzangu ameondoka na kuambia masufuria naanzia sebuleni na yapiga mateke hivi, sina utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya wenda kwa mbinguni. Hii ngumu kumeza. Haleluya. Mwambie mwenzako hivi. Wakina mama lakini unapofika leba, sema hivyo. Usimwelekeze daktari kwamba, sema kwamba operation wa kumzaa mtoto ufanyike shingoni, utafanyika tumboni. Kwa hiyo leo ni maabara tunachunguza. Inawezekana tumekusanyika, lakini bado kuna mambo hayajakaa sawa. Ondoa ulichokificha. Hila ni mbaya sana. Yesu kwa sababu ya Wayahudi, kwa sababu ya hila wakafanya hila. Yupo binti mwanamke mmoja anaitwa Yefta. Yeye ndugu zake wakamchukia, wakasema hautalisi hapa. Wapo washirika wanaweza akachukiana.
Yes.
Wapo washirika wanachukiana.
Amen.
Na hii kasumba imeanguka kwa waimbaji. Na hii kasumba imeanguka kwa kina mama. Wakina mama wanapokusanyika kwenye miti, sio kwamba wana ajenda ya maana, wana ajenda ya kumuua mtu. Mchungaji, samahani kama kanisa naliharibu. Najua kanisa hili halina hayo nayo yasema. Ni mimi tu mzuka wangu. Hapana, halina. Yerusalemu wametufundisha kitu hapa. Halina hii kanisa la ukombozi, walishakombolewa. Na ubili na wale ambao hawajaja leo.
Amen.
Haleluya. Wewe uliyekuja, mlango ule inasema mia na ngapi ile iko lango la mbinguni liko wazi. Haleluya. Haleluya. Nasema Yesu asifiwe.
Naomba nikupe kisa cha mtu mmoja. Fungua nami kitabu cha Matendo ya Mitume ile si sura ya 5 na ule mstari wa kwanza na wa pili, mistari miwili. Matendo ya Mitume. Uangalie madhara ya kuficha au kuzuia vitu kwa siri. Tusikatishane maisha, tamaa kwenye maisha. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili, msomaji.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
pamoja na Safira mkewe.
Pamoja na Safira mkewe
aliuza mali.
Wakauza mali kama ulivyouza wewe. Ehe.
Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Ndio.
Hadi ngapi?
Akazuia kwa siri. Tumefika hapa.
Mstari wa pili wewe nimewacha.
Haleluya. Haleluya. Vitu vingapi baba mama umezuia kwa siri? Vitu vingapi? Kwa nini umeficha vitu? Na watu hatufichi vizuri. Tunaficha tu vile vibaya ili mtu aathirike. Leo wakati nakuja nikapita mahali nikakuta fundi mmoja amefungua, ni fundi carpenter. Ametoa kitanda pale. Nikamuuliza, enzi zetu miaka hiyo, ukiachana na miaka hii ya 2000, ukitengeneza kitanda kama hiki, hapa kuna kuwa na kadro. Bwana Yesu asifiwe. Hapo chenji zikibaki baba anaweka, chenji zikibaki mama anaweka, lakini na ile koleza mambo ya mama inawekwa hapo. Leo vitanda havina zile draw zile. Hazina. Sijui mafundi walipata semina wapi. Sijajua. Walijua ndoa zimeshavunjika, hawataweza kuweka vitu vyao kwa pamoja, ile draw ikavunjwa. Vitanda tunavyovitumia, hata kama kingekuwa kikubwa kama tembo, hakina draw. Lakini mama au baba, hela yuko ndani, baba chumbani anaficha hela, na wako hawa yana anainua kitanda hivi, anaweka hela hapa, anakanyagia na hivi, ndani kuna mwizi, alafu nje, Baba Johni, umetuachaje leo? Hela amekandamiza na kitanda. Wapo wanaochana mpaka godoro, afiche hela, afiche, afiche, afiche. Chumbani wako wangapi? Mume na mmoja anaficha. Mimi ni mtu akaonge wanawake wengine. Hii ndio mawazo ya kina mama. Wanaume sisi atajipambania mwenyewe. Mama amekaa hata kubadilisha, kuingia hata kwenye kile chungu saluni, kuna chungu fulani kimekaa hivi, kuingia mla akapata joto akabadilika, hakuna. Wakina mama, wakina baba tumewapeleka saluni jana. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Wakina mama wanapambana wenyewe, hawawezi kupona kwenye mikopo. Naomba nikwambie ukweli, kwa sababu kanisa hatusemi ukweli. Nabii Yeremia akasema ukweli, dunia na kanisa hata leo halitaki ukweli, wakamtupa kwenye shimo la matope. Kwa nini anasema ukweli? Ukweli, watu hawataki ukweli. Wanasema hata kwenye kuoa ni asilimia ndogo sana ukweli umetumika. Wapo waliojiita watoto wa kina Bakhresa, kumbe ni mtoto wa Kiha. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Akazuia kwa siri Anania na mkewe Safira. Jipigieni makofi kanisa kwanza. Endeleeni kumtunza mchungaji Soda. Endeleeni kutegemezana. Tuondoleane aibu. Watu tunadaiwa madukani ni kwa sababu nashindwa kumfesi mzee wa kanisa. Kwa sababu nikienda tu kwa mzee wa kanisa, mkurasa wangu wa maisha utaenda barabarani. Hivi kweli mimi nimeishiwa chumvi mpaka niende kwa Muha?
Ndio maana mimi nikafika mahali mpaka nikajua Kiha, utafikiri Muha. Nikifika na magambo yanagendeka. Na muomba anachokitaka. Hivi unajua siri za mkopaji wewe nani tabia za mkopaji? Hawezi kufika akakwambia naomba chumvi. Ataanza story kuanza kusifia ile duka. Mwanangu duka siku hizi limejaa. Yaani nakwambia unavileta vitu vya Dubai kabisa. Dubai. Sema unataka sukari robo. Haleluya. Haleluya. Watu wa kujieleza madukani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijasema usiende kukopa. Nenda kwa lengo la akili. Lakini acha kujieleza wewe umeokoka. Mwambie rafiki yako hata kama hajaokoka kwamba nimepungukiwa. Jitumie hiyo lugha. Nahitaji sukari. Mimi naendesha kituo pale cha malezi ya watoto. Mpaka kwa maduka mengi nayajua. Nikifika pale mpaka wengine wameshanijua. Mzee, tuweke zile zile za siku zote au kuna kuongeza? Bwana Yesu asifiwe. Naanza kujieleza, bwana unajua wazazi sijui ni maneno mengi. Kama yule ambao Yesu anamwambia aliyeteseka muda wa miaka 30, anasema wataka kuwa mzima, akaanza kudhihirisha Utanzania na uzoefu wa ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shangilie Bwana kama hujakwazika. Haleluya. Sema ujumbe huu ni kwa ajili yangu.
Ujumbe huu ni kwa ajili yangu.
Nilichokificha leo kitawekwa wazi. Sasa ngoja nikupe tabia ya Mungu. Kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 28. Danieli 2 ile 28 mstari.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
Naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kwa uchache madhara ya kuficha mabaya au kuvunja patano. Madhara ya kuficha mabaya au kuvunja patano. Kama ulishawahi vunja, angalia madhara yake. Dhara la kwanza ni kifo. Na kifo kinaweza kuwa ni cha kiroho au kimwili. Leo tunaishi, tunakula, lakini kuna vitu vimekufa ndani yetu. Maombi sema yamekufa. Mfungo, mbona umalizie? Wewe sema tu umekufa. Mfungo, mahusiano, uchumi. Kifo cha kimwili hicho. Utasoma pale kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 hadi ule wa 10, utaangalia Anania na Safira wakafa kwa sababu moja, wao walikaa utaratibu kama ilivyo ukombozi. Baba hapa alikuwa ashanitumia mfano wa huyu kijana, akasema huyu kijana atakaporudi tutatengeneza sherehe kwa upya. Nyie mkasema ndio. Kwa hiyo akivunja mtu haya mapatano, mambo mawili ndani yake atakufa, kiroho au kimwili. Ndivyo ilivyotokea kwa Safira na mumewe Anania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sala lingine, nguvu ya Mungu hutoweka ndani ya mtu huyo aliyekuwa anafunga, aliyekuwa anaingia kwenye maombi, haingii tena, ni kwa sababu nguvu imetoweka. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kuficha au kuvunja patano. Mama, mimi natoka mara moja, naomba sasa nikuwa tumeandaa chakula. Mama anasema huu ninamjua tembea yake, yuko Chamanzi saizi.
Anafika baba, msosi hakuna. Huyu katekeleza patano. Na akina mama siku nyingine tugeuke, nyie ndio wenye familia, acheni kutupa vyakula vilivyopoa. Acheni. Acheni kutupa vyakula vya jana. Mme. Yaani ungekuwa unajua anapozungumza thamani ya mme. Tatizo wewe unasema nina mwanaume. Wanaume wako wengi. Mume si kuna mtu ananielewa? Nasema wanaume wako wengi. Mimi ukikutana na mimi niite mwanaume kwa sababu sio mume kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo nguvu ya Mungu hutoweka ndani ya huyo mtu. Muulize mwenzako, lini uliingia kwenye maombi ya siku 3 kavu? Kama hajaanza historia ya daktari aliniambia nina vidonda vya tumbo, sijui nini, sijui nini. Unaishi kwa mawazo ya daktari, sio ya Mungu wako. Na vidonda hivyo kama unavitamka haviwezi kutoka. Mwambie Mungu, wewe ndiye ni mfi. Yaani Mungu ni mfinyanzi. Ana uwezo wa kutengeneza ule udongo akaumba kitu kipya. Kwa nini tuhubiri magonjwa? Kwa nini tutamke magonjwa? Sasa huyu Yesu wako ana kazi gani?
Yes.
Anasema waleteni wagonjwa nao watapata nini? Afya. Unatembea na historia ya magonjwa. Ah, nina vidonda vya tumbo siwezi kufunga. Mama Perpetua, hamna hata tumaharage huko. Utasoma, nimesema Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 hadi ule wa 10. Karibu msomaji.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Matendo ya Mitume 5 mstari wa 3 hadi 10. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Ndio.
Kilipokuwa kwako hakikuwa kwa mali yako, na ilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Tulia kwanza. Anania aliposikia maneno alianguka kama nini?
Akafa.
Petro anamwambia hakumficha nani?
Mwanadamu.
Hakumficha nani?
Mungu alimficha mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumekuwa tukikutana tunaongea vitu vya uongo, tunaambizana uongo, tukijua tuko sahihi. Tukijua anamwambia huyu mwanadamu. Kwa hiyo Petro anamwambia Anania kwamba wewe ulichokifanya umegeuza patano. Mara ngapi babu umetoka kwenye ndoa? Ulia hapa madhabahuni ukasema Perpetua mimi nawe mpaka kufa na kuoza. Leo unakutana na Agripina. Unasema Agripina, hakuna mwanamke mwingine kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Agripina analewa, anakuwa na kichwa kikubwa, anasema ni mimi tu. Mmoja wakamtegeshea. Baba mko? Akaenda mkoa fulani, wanasema huo mkoa umejaa mambo. Asubuhi anajiandaa kuondoka, mwanamke saa 11 nguo zote kwenye beseni afue. Libaba likashinda na shuka. Alafu atakiwa aliende kwa mke wake. Akalivisha shuka la Kimasai. Limekaa ndani tafiko kwa mganga. Wizi wa usiku. Yesu asifiwe. Haleluya. Akafa. Nini kimekufa ndani yako? Inawezekana kimwili tunaishi tuko vizuri. Nini kimekufa ndani yako? Inawezekana ni mashirikiano. Inawezekana ni uaminifu. Tunaitwa warokole lakini mambo yamekufa ndani zetu. Namna tunavyozungumza, namna tunavyoishi, namna tunavyorusha ngumi, hatuna tofauti na mtu ambaye hajaokoka.
Yes.
Ufunuo sura ya 3 Na ule mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema nini?
Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizi roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Rudia tena.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Kuna watu wana biashara, lakini biashara zilishabaki majina, zilishakufa. Kuna watu tuko kwenye ndoa na familia, lakini ndoa zilishakufa. Nini kimekufa ndani yako? Unajua ni kwa nini vitu vimekufa? Umetunza mabaya ndani yako, umetunza visasi ndani yako. Kusamehe kuna mtu hajui. Msamaha unaosemwa na Mungu kwenye Mathayo ile sura ya 6 na mstari wa 14 na 15, walokole wengi hatuujui. Asema sina haja ya kumsamehe huyu, ameniumiza. Juzi nikakutana na mama mmoja, nafikiri ni kwenye mwezi wa ngapi hivi, akanambia, baba, mimi mume wangu amenitenda mabaya, siwezi kumsamehe. Nikajaribu kukaa naye, nikasema unaabudu kanisa gani? Akasema mimi sijaokoka. Aha, nikajua okay, kumbe tatizo liko mahali fulani. Hakuna kanisa jirani huko? Akasema usiniambie masuala ya vikanisa hivyo, mimi navijua, siwezi kusali nao. Anatembea na jeraha. Hivi unajua jeraha la moyo? Bwana asifiwe. Haleluya. Najua unaweza ukajeruhiwa, lakini omba neema Mungu akupe msamaha, uweze kuomba msamaha. Na kwa nini leo watu wamekusanya magonjwa kwenye mioyo? Wanatunza uchafu. Uchafu. Mabaya ni uchafu.
Yes.
Ukiyatunza yanakumaliza.
Amen.
Unakufa kabla ya wakati. Mimi nikiwa kidato cha pili nilikuwa naweza kumchukia mtu yeyote hata siye nikosea. Kwa sababu ni nini? Kuna roho za kiasili zilikuwa bado ndani yangu. Roho za kule majumbani tulikotoka, kama we ni Msukuma, kama we ni Mfipa, kama we ni Muha, wazazi wako kama wajaokoka wana miungu wanayoiabudu. Ndio maana leo mwanzo wa mwezi kifafa ti unaanguka. Leo ulokole unasimama, kesho unaanguka. Kuna roho lazima kwenye maombi zishughulikie. Kila unachoanzisha, akanaanza kuniambia dada, wadogo zangu ni bangi bangi bangi, wako pale Tunduma, ni bangi jumuisha bangi mpaka bangi, na sisi nyumbani hatujaolewa. Nikasema hii neno atakiwa akina mchungaji Soda, ila mimi huyu nikiendelea hapa namlalua sasa hivi, hata penda ulokole tena. Huyu nimpelekee mchungaji Soda azungumze naye. Raha kuwa mchungaji, haleluya. Yaani mchungaji anamgusa mpaka mzambi. Mwanangu, ni kweli umetenda dhambi, lakini Mungu ni wa rehema. Unasema mahali si hapa. Wachungaji hakuna rudi kwenye mstari. Unaenda kuomba ushauri kwa mwinjilisti kwa ajili ya ndoa yako. Baba, ndio maana hata mimi saa hizi Mungu anipe neema. Natamani hata kama nikimaliza kuhubiri mimi nakimbia shuleni au nyumbani kulala. Tunapopitia kuangalia changamoto za maisha ya watu, inakuwa ni vigumu kazungumza na Mungu akakupa ujumbe. Yaani ulikuwa unasuluhisha ndoa ya mtu, ujumbe unakufunga kwamba huyu mtu jana nimemwambia habari za ndoa yangu, leo ndo anaanza kuhubiri. Hata baba nikija hapa mimi naomba usinipokee, sikatai kwamba ni heshima yako, ni kweli, usinipokee, nitakuja mwenyewe. Watasema alikaa na mchungaji Soda pale kwenye mwembe. Bwana asifiwe.
Je, kwa nini watu wanaficha, wanavunja patano au kuficha kitu? Kwa nini? Kwa nini watu wanaficha? Ili wapate faida. Sababu ya kwanza kwa nini wanaficha? Ndani yao kumejaa mambo yafuatayo. Kumejaa hila. Yesu asifiwe. Hila. Lakini pili, watu wanashindwa kujisimamia. Lakini tatu, wanashindwa kutofautisha kati ya maisha ya wokovu na maisha ya dunia hii. Mtu atakiwa atembee na vyote kwa wakati mmoja. Hiyo haiwezekani. Yaani wewe leo uongoze wacheza tarabu, alafu leo uje uhubiri. Leo uwe kwa waganga, alafu leo uje uhubiri. Yesu asifiwe. Haleluya. Wanashindwa kutofautisha kati ya maisha ya wokovu na maisha ya dunia hii. Sema Yesu tusaidie kutofautisha mambo. Lakini jambo la mwisho kwenye ujumbe wetu, je, nini kifanyike ili kanisa au mtu asifiche au asivunje agano? Nini kifanyike? Moja, utu wa kale ni sharti uondolewe. Utu, tabia, vazi lile la kale sharti liondolewe. Yusufu wakati yule mfalme ameota ndoto na watu wengine hawawezi, Yusufu akatolewa gerezani. Alipotolewa gerezani, wakasema kumtoa haitoshi, wakamvua mavazi ya gerezani asionekane mtu wa kifungo. Yesu wakati anaenda kuomba kwa habari ya Lazaro afufuke, alipotoa lile jiwe akamwita Lazaro, njoo. Lazaro akatoka nje. Lakini haijatosha Lazaro kufika nje, haijatosha wewe kuhudhuria ibada. Akasema huyu bado amefungwa. Akasema mfungueni kitambaa, wakamfungua. Mfungueni na sanda, wakamfungua. Akasema mwache naende zake. Kwa hiyo angemfufua bado amevaa sanda, kwa sababu sanda ni vazi la mauti. Lipo vazi la udhaifu pia. Nenda kwenye hospitali. Nitumie hospitali mfano mmoja, iko Tuangoma hapa, ni ya mtu binafsi. Nikaenda kumuona mtoto wa mshirika mmoja. Nguo za nyumbani wamemvua, wamemvisha kanguo kwa hospitali kwamba huyu ni mgonjwa. Kuna vazi la ukahaba tumesikia mwanzo hapa. Kuna vazi la kifalme. Kuna vazi la kitoto. Mabinti leo mnavaa mavazi ya wadogo zenu, mmewanyang'anya. Alafu unataka kusema yani leo mimi safari hii nimejaza. Umejaza nini? Umekuwa puto wewe? Acha kuvaa nguo za watoto ili usijaze. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuishi, fungua kile kitabu cha Matendo ya Mitume tumalizie pale. Ile sura ya 9 mstari wa 17 na 19.
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 hadi 19.
Ndio.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Tusikize kwa umakini. Kuna vitu takiwa vidondoke leo. Kuna vitu viondoke ili tutoke kwenye tabia ya mazoea. Ili tuweze kuacha kuficha vitu. Twende.
Anania akaenda zake
Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 hadi ule wa 19. Matendo ya Mitume. Ama kwenye sura hiyo ya 5, nasoma ya 5 hiyo.
Sura ya 5.
Nenda ya 9.
Ndio hiyo.
Mstari wa 17 inasema hivi.
Anania akaenda zake. Akaingia mule nyumbani.
Ndio.
Akamweka mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasema, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu.
Kanisa simama. Tuandalie wimbo wa kuabudu hapa.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua vyema Bwana. Yesu, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua vyema Bwana.
Yes.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua,
Wanijua vyema Bwana.
Yesu,
Wanijua vyema Bwana.
Bwana, wanijua vyema Bwana,
nikoje mbele zako,
wanijua,
wanijua vyema Bwana.
Yesu,
wanijua vyema Bwana.
Bwana, wanijua vyema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua.
Asante. Wewe unayesema mtumishi wa Mungu, neno nimelisikia na nimeelewa. Pana mahali hapakukaa vizuri, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Kuna watu walikuvuta uanguke, kuna watu walikuvuta upoteze njia, kuna watu uliowaamini wamekutenda mabaya. Ukasema natamani mchana wa leo kupata nguvu mpya. Naomba nikualike upite mbele. Yupo Baba ataomba kwa ajili yako. Chukua hatua, njoo tuombe pamoja. Unayetamani kumtumikia Mungu, viwango vya kiroho vimepungua, mwambie Baba, leo nakuja kwako. Yule mwana mpotevu alifika mahali akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia Baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Akajiondolea hata haki ya urithi.